Kesho pamoja na kesho kutwa tutakuwa na tamasha kubwa. Huyu ameamua kutufanyia surprise kuja na sisi huku Mwika, ila kuna Kingwendu, kuna Bambo, kuna wachekeshaji pia wengine. Ni wa mitego pia atakuwepo pale katika siku ya kesho. Ni viwanja vya Imo pale kuanzia saa 2 mpaka saa 1:30 usiku. Sholafu na watoto wa Mwika, hii imeenda wanangu wa Mwika. Ama nini? Piga na mwamba picha, ni ruksa kupiga naye picha. Wanangu kama mna smartphone hivi, kabla hata simu yako mimi kupiga naye picha. Ha? Wewe mwanangu baba hivi. Huyu Kingwendu kabisa. Hii imeenda hii. Hii imeenda. Ama nini? Imetosha babu. Mwingine show love, show love, show love, show love na Kingwendu. Baada ya dakika moja baada ya kupiga naye picha nitampa awasalimie, alafu tutasogea mbele kidogo. Ama nini?
Kingwendu jambo. Karibu mzee Kingwendu.
Yeah, tumkaribishe kijijini huko. Sijaona hata mmoja akaja na kitochi cha mbege. Sijaona hata kitochi cha mbege tumkaribishe nyumbani. Eti sijaona hata kitochi cha mbege tumkaribishe Kingwendu nyumbani. Haya wanangu wa Mwika, tuna show love sana na mtu mzima Kingwendu. Bana, zaidi ya yote tunakwambia kwa siku ya kesho tarehe 23 na tarehe 24 tutakuwa wote katika viwanja vya Himo pale uwanja wa polisi kuanzia mida fulani hivi ya saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 1:30 usiku. Tutakuwa na Kingwendu, tutakuwa na Bambo, tutakuwa na wasanii wakubwa. All in all, ni ujumbe mzima kabisa kwa vijana wote. Pia tunaenda kuwakumbusha kutakuwa na tamasha kubwa la kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya. Kingwendu, sasa naomba nikukabidhi kipaza sauti usalimie wanamwika, wamama wa Mwika, vijana wa Mwika, wanangu wa bodaboda, wanangu wa haisi, makondakta na madereva. Hii imeenda. Baba, karibu baba.
Okay. Bwana, no problemu. Ila kwa kweli. Unaona bwana? Kwa hiyo kama alivyosema MC wangu no problemu. Mama umenenepa kwa raha zako. Unakula nini? Wewe sio kweli. Wewe kama sio nguruwe pori huyu. Bwana hatari kweli. Maisha magumu, mama yetu amenenepa bila sababu za msingi. Okay. Bwana, kesho kama kawaida muje na mbavu za ziada, mbavu za akiba. Mwanamume niko pale mzalamu halisi na wapa la duniani heno heno kama kawaida. Viwanja vya polisi kama kawa siku ya kesho. Yote mnakaribishwa, karibuni sana. Tuje tupeane elimu kuhusiana na madawa ya kulevya. Ni noma, yani madawa ya kulevya ni impossible, yani possible. Impossible, haiwezekani, au sio bwana? Ila kwa Tanzania madawa ya kulevya inawezekana, si ndio? Una wazimu, unacheka nini sasa? Bwana, Tanzania bila madawa inawezekana, si ndio maana yake? Bila madawa inawezekana. Kama unatumia madawa basi na uje pale upate elimu. Mwanangu mwenye kipara kama Kamali, karibu sana pale upate la duniani. Handsome boy. Handsome boy utoke wapi? Baba unakula nini? Mbona unakula peke yako? Au unakula na mumeo? Ah, ndio maana unanenepa. Anakumwagilia mwagilia maji kidogo kama mchicha vile. Ila kwa kweli. Bwana, okay basi wananiita Kingwendu, Handsome Boy, HB, hello hello. Mzee wa duniani kama kawaida. Welcome please tomorrow. Kuanzia mida saa 2 mpaka saa 12, no problem. Uje na mbavu za ziada kwa raha zako. Watu wanasema Kingwendu mzee, Kingwendu amezeeka, nimezeeka. Umeshaona ng'ombe anazeeka maini? Shauri lako, wewe ni dada yako uone raha duniani kama kawaida. Okay. Bwana la duniani. Aya mwanangu, hongera sana mwanangu, una mwanya kama uchochoro kwa raha zako. Yaani mwanangu upate shida kutema mate, unafanya tia naruka kama nyoka kwa raha zako. Bwana, mimi nadhani kesho no problem, shaka mmetuelewa vizuri sawa. Viwanja hapa polisi pale. Karibu na benki nadhani kitu kama hicho. Kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Kuna wasanii wengi wengi. Licha Kingwendu, kuna MC wetu msanii mkubwa sana wanamuita. Huyu anapoongea kuna anaruka sarakasi juu kwa juu. Anakata viuno hewani hapo. Huyu bwana achana naye, huyu anaitwa Mnogesho.
Ananogesha huyo, ananogesha. Basi asante sana DJ Shika, MC wangu kamata maiki. Lele.
Aye, ama nini? Haya, sasa sikiliza. Wewe wanangu, tuna show naye love, tunapiga naye picha chache, alafu tunasogea tena eneo lingine la sokoni ama nini? Ruksa kupiga naye picha. Ruksa kupiga naye picha. DJ, endelea kugonga mbili tatu hivi.
Safi ndugu yangu. Pamoja sana.
Okay, wanataka tusogee naye hapa katikati tukapige kidogo. Studio, achia ngoma, achia ngoma, achia ngoma, achia ngoma. Achia ngoma, achia ngoma, achia ngoma. Hiyo hapo sasa.
Shika.
Ati. Twende sasa Kingwendu. Ati.
Inatosha bwana wangu.
Haya, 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 haya. Inatosha. Hii imeenda. Hii imeenda. Oya, hii imefanya nini? Hii imeenda. Oya wanangu, tuonane hiyo kesho katika viwanja vya polisi pale yumo.
Bwana, hii imefanyaje?
Ama nini?
Hii imeenda.
Unajijua ni piskali alafu unakosa hiyo semina. Hii imeenda. Kwako DJ, twenzetu Kingwendu.
Imeenda kabisa. Bwana hapa wapi? Wapi hapa? Hapa panaitwaje? Mwika eh? Okay, niko Mwika ndani ya Moshi. Sehemu moja inaitwa Mwika kwa raha zangu no problemo. Kwa hiyo tumepata la duniani. Kesho ndo kuna tamasha kubwa sana la kuelimisha. Yaani watu waache madawa ya kulevya kama kawaida. Kingwendu ile, hello hello. Usisahau kunifuatilia basi kwenye Instagram yangu. Fuatilia Instagram, fuatilia kwenye akaunti yangu ya YouTube, Kingwendu OG TV, unapata.